Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778337085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
إلهي ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
إلهي ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
إلهي ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
أبدأ بثناء الله ببسملة وحمد الله.
ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljui' wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarati wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ayuha alikhwa, unwani ya jalsa hii au hadhara hii yafahamika ni hauli ya kwanza kabisa ya samaha al-Imam Rahil Sheikh Ramadhani bin Musa Sungu rahmatullahi ta'ala alayhi. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yanfa'ani wa iyyakum bihadha al-hawli wa an yaghfira lahu wa yaj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. Ni hauli ya kwanza kabisa. Ya bakhta man zarahum bisidqi niyya, ya bakhta man zarahum bisidqi niyya. Kongole iliyoje, furaha iliyoje, mafanikio yaliyoje kwa watakao wazuru watu kama hawa, lakini bisidqi niyya. Imeletwa ila laisa ziara faqat, bisidqi an-niyya, kwa nia ya safi, kwa nia kweli, kwa ikhlas. Manzarahum bisidqi niyya nala ma talab, mwenye kuwatembelea watu kama hawa bisidqi niyya, kwa nia safi, kwa ikhlas, atapata matakwa yake, atapata ndoto zake, atapata hitajio lake, dunia au al-akhira au kilahuma. Iwe lengo lake ni mafanikio ya duniani, atayanali, atayapata. Iwe lengo lake ni mafanikio ya akhira, Atayapata, iwe ni vyote atavipata. Nasi twasema Allah atupe mafanikio ya vyote viwili, dunia wal akhirah. Sheikh Ramadhani ni nani? Ambaye ndo hauli yake ya kwanza hii. Kwa kuwa ni hauli ya al-Imamu Rahil, basi ni vema tukakumbushana Sheikh Ramadhani ni nani, kwa sababu ndo hauli yake. Sheikh Ramadhani ni nani? Kama tulivyoarifishwa mwanzo kabisa na mudiri wetu Ustadhi Muadhi Ibn Sheikh Ibn Sheikh Al-Karim Ibnul Karim Ibnul. Mwangalie Yusuf, Yusuf Ibn Yaqubu, si ndio? Yaqubu Ibn Ishaqa, Ishaqa Ibn Ibrahim. Hii kwa wale waliosoma sanadi ya hadithi inaitwa ni silsilatun dhahabiyya, the gold chain. Silsilatun dhahabiyya, the gold chain, yani mnyororo wa dhahabu. Wataalamu wa balagha wamesema, wao wanasema el-ba'ra tadullu ala al-ba'iri, el-ba'ra tadullu ala al-ba'iri. Sheikh Ramadhani ni nani? Ni Sungur ni nani? Rudi kule, el-ba'ratu tadullu ala al-ba'iri. Yani ukitaka kujua tembo ni nani, yani kile kinyesi tu cha mnyama kinakufahamisha huyu mnyama aliopita hapa alikuwa ni mnyama wa sampuli ya namna gani. Ndo maana ya usemi huu albaratu tadullu alal ba'iri. Hili zao hili na mengineyo hayamo, naweza nikasema sijui ni thumuni tu kati ya hiyo kulia, juz'u min al-kull. Hiyo ili huyu ndo Sheikh Sungu. Sasa ukitaka kumjua Sheikh Sungu ni nani, angalia bara, ndio utajua bairi ni nani. Elbaratu tadullu ala albairi. Zao la Sheikh Ramadhani Sungu, kazi ya Sheikh Ramadhani Sungu, huyu ndo Sheikh Ramadhani Sungu. Na wataalamu wanatuambia kutembelea katika fikra hai za waliokufa. Nitarudia, sio kwa kuwa nimesahau na maana yangu. Kutembelea fikra hai za waliokufa ni bora kuliko kutembea na watu hai waliokufa fikra. Kutembelea, siku hizi kuna watu wanasema kutembelea ndoto. Yaani unatembelea ndoto yako. Una ndoto gani? Yaani unataka kuwa nani? Target yako nini? Future yako nini? Focus yako ni nini? Lakini huwezi kuwa na focus tu halafu una power of focus. Itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo wanasema kutembelea fikra hai za watu waliokufa, kama mfano Sheikh Ramadhani Sungu, tuseme tu amekufa kwa sababu ni mwili, lakini huwa hai. Sasa kutembelea fikra hai za waliokufa, mfano wa al-Imamu Rahil Sheikh Ramadhani Sungu, ni bora kuliko kutembea na watu hai lakini wamekufa fikra. Yaani bora utembelee fikra za Sheikh Ramadhani Sungu kuliko kutembea na mtu kama mimi, niko hai lakini kumbe fikra zangu zimekufa, hazitokusaidia, zangu disappointed. Tembea na fikra ambazo angavu, bado ziko hai, zina survive, ni za watu kama hawa akina Sheikh Ramadhani Sungu. La ya'rifu al-karima illa al-karimu.
Hawezi akamjua Sheikh Ramadhani Sungu ni nani, ila anayejua mafanikio chanya na anayejua fikra hai za waliokufa ni akina nani kuliko watu hai waliokufa, fikra na mawazo. Kwa hiyo kukusanyika kwa hauli kwa watu kama si dhambi, ni kitu kama kipo kabisa. Kwa sababu nini? Tunatembelea fikra hai za watu waliokufa kama al-Imam Ar-Rahil As-Samahat Sheikh Ramadhani Sungu ghafara Allahu lah. Na haya yote tunayafanya mpaka na mazungumzo haya yote, thawabu zote nuhudiha wa nuqaddimuha liajli al-Imam Ar-Rahil Samahati Sheikh Ramadhani ibn Musa ibn Sungu, yaj'al Allahu thawaba dhalika fikaka lahu minan nari wa sitran wa hijaban minha wa yaj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wala yaj'alha hufratan min hufari niran wa yusamihana Allahu dhunubana bi ziyarati al-imami ar-rahil. Na Allah tusamehe pia vile vile dhambi zetu kwa ziara kama ya shekhe wetu huyu Sheikh letu. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tumeambiwa ya bakhta manzarahum bisidqi niyya, kuwatembelea tu watu wa kawaida tu wapata thawabu. Je, watu mithili kama ya samahatu Sheikh Ramadhani Sungu inakuwaje? Hapa Sheikh Ramadhani Sungu kwanza, yarana wa yasmauna, atuona atusikia, na wala sio la kupepesa wallahi. Sheikh Ramadhani Sungu hata hivi ninavyoongea ajui sauti ya mwanafunzi wangu Omar ibn Saidi, na amesimama na amevaa kanzu gani? Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi yadullu ala anna almayita yasma'u wa yara, laisa yasma'u faqat wa yara. Na wala sio maneno yangu tu, mimi nanukuu. Wal hadithu ma'ruf wa sahih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal janazata idha ihtamalaha rijalun wa wada'aha ala a'naqihim in kanat salihatan qalat qaddimuni qaddimuni wa in kanat ghayra dhalik qalat ya waylaha ila aina tadhhabuna bi. Hadithu sahih, hadithi kila mmoja aijua. Mtume asema jeneza riwaya innal bitanith innal janazata idha ihtamalaha rijalun wa wada'aha ala anaki wal janazata laysat bil khashaba wala bil hadidi wa inma jismanu lil mayyit. Hadhihi hiya taarifu al janaza. Jeneza sio lile lijibao wala lijichuma. Jeneza ni jithumanul mayyit, ule mwili. Walau humila ala aidi nasi biduni alkhashaba wala alhadid. Ndio Mtume asema jeneza lile litakapochukuliwa kisha watu wakaliweka katika mabega yao kulipeleka mazikoni, in kanat salihatan, likiwa lile jeneza ni jema, bimaana si ile sahibu si mwenye wetu, likiwa ni jema, qalat, usema qaddimuni qaddimuni, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka. Maana hadithi maana yake ni bimaana aljanaza tatara, maana kwamba ile jeneza tara. Ayumkinu an taqula aljanaza taqaddimuni qaddimuni wa hiya a'ma wala tara?
Hadha ghairu maqul wallah. Fakalimatu qaddimuni qaddimuni tushiru ala annaha tara, walidha taqulu qaddimuni qaddimuni, wa in kanat ghayra dhalik qalat ya waylaha ila aina tadhhabun. Idhan tara annaha tudhhabu ila makani su'i wa ila mustaqarrin khabith. Laona lapelekwa wapi? Yani maiti aona apelekwa wapi? Yara thumma wayasma'u wayasma'u. Hadithi nyingine inasema almaiti yasma'u kullu almakhluqati ghaira thaqalain, maiti wanasikia viumbe vote isipokuwa athaqalani. Wama huma athaqalani? Al-insu wal jan. Sisi binadamu na majini ndo hawasikii, lakini wadudu wote nini wanasikia. Thumma innal mayita yad'u li nafsihi wa yad'u li ghairihi. Yani achilie mbali watu wanapata mshkeli kwamba dua za mfikiria maiti au hazimfikilii maiti. Ajiombee dua mwenyewe na hata anaombea walio hai. Yad'u li nafsihi, hadha alhadith. Qaddimuni qaddimuni, almaitu yad'u li nafsihi, niwaisheni niwaisheni, yad'u li nafsihi. Hadha huwa nafsu alhadith. Maiti anajiombea kwa dua mwenyewe kabla hajaombea na walio hai. Qaddimuni qaddimuni, isharatu ala anna almaita yad'u li nafsihi, qaddimuni qaddimuni, wa yad'u li ghairihi. Unaona katika ashabu bi'ri almauna na nini, muda hautoshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingi kuonyesha kwamba maiti pia vile vile aombee na wengine dua. Katika surati Yasin, Habibu Najari yule lamma daa qaumahu, Habibu ibn Najari alipolingania kaumu yake, fa akhadhuhu wa qataluhu wasalabuhu, kisha wale watu walikuwa ni magaidi, si wasikiaji, wakamkamata wakamsulubu na wakamuua. Habibu ibn Najari, surati Yasin, sio hadithi unaweza kaniambia ni dhaifu, walam yusahihu al-Albani kama yaqulu ba'd an-nas. Idha ma sahha al-hadithu al-Albani falhadithu dhaif. Hadha laysa bihadith wa innama al-Qur'anu al-Karim. Qur'an al-Karim. Habibu ibn Najari alipoliwa ni watu wake, na hapa pia ndio inaashiria kwamba kullu mayiti yara makanahu au yura alayhi, kila afae aona enda wapi au ataonewa apelekwapo. Maiti yoyote au positive au negative. Habibu ibn Najari lamma qataluhu, watu walipomuua alisemaje? Qala ya laita qaumi ya'lamuna, ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi, au ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Tumesoma hivi punde, ya laita qaumi ya'lamun. Laita katika lugha harfu gani? Harfu tamanni fi lugha, lakin laita inda Allah wa fi alqur'ani la tufidu illa ad-du'a. Laita katika Qur'ani haifidishi isipokuwa ni dua. Idhan ya laita qaumi ya'lamun, falhabibu yatamanna liqaumihi ya'rifu bima adahu Allah ta'ala. Allah amemwandalia nini? Al-Imamu Ibn Abbas, hata Ibn Kathir anasema Al-Imamu Ibn Abbas hibrul umma, Abdullah Ibn Abbas ni hibrul umma, clever of umma, Mtu bright katika ummati Muhammad, bright, unajua maana bright? Bright of ummati Muhammad. Abdallah ibn Abbas nao anasema Habibu ibn Najari daa qaumahu fi hayatihi wa daa qaumahu baada mamati. Unasemaje? Abdallah ibn Abbas, Habibu ibn Najari amewalingania watu akiwa hai na kisha kawalingania akiwa amekufa. Yaani maiti huwa analingania walio hai. Kwa ushahidi huu, maiti anawalingania walio hai kwa riwaya hii. Abdullah ibn Abbas anasema Habibu ibn Najari daa qaumahu fi hayatihi wa daa qaumahu baada mamatihi, aliwalingania watu wake akiwa yuhai na amewalingania watu wake baada ya kufa. Kitu ambacho tunakikosea tunaposema watu wanatatizika kwamba maiti anasikia, ni wanashindwa kuelewa kwamba ni sikio lipi. Ungeuliza tu anatumia sikio lipi, ndio lilikuwa swali la msingi basi, lakini sio kusema asikii. Anaona kutumia jicho gani, ilikuwa uulize hivyo, which eye, ndio ulikuwa uulize namna hii, lakini sio kusema hasikii. Lazima sasa ujue kwamba kuna software na hardware. Kuna sikio la software na kuna sikio la hardware. Kuna jicho la software na kuna jicho la hardware. Jicho la hardware la Shehe Ramadhani Sungu limekufa. Jicho la software halifi. Sikio la Ramadhani Sungu la hardware kama hili limekufa, limebaki sikio la software, hilo halifi. Sikio la roho halifi, jito la roho halifi, ni software. Hawaja maana software ni nini? Itabidi tena tuingie class, tuchukue blackboard na chalk, tuanze kuelewa the meaning of software. Software ni nini? Hardware ni nini? Hardware, yani kwa ufupi tu, ukienda ukitaka mfuko wa saruji au sementi, unaenda kwenye duka la dawa, Unaangalia juu liloandikwa nini? Hardware. Ndio maana kuandika hardware. Maanake hardware ni kitu ambacho kwanza kinaonekana, unaweza ukakitachi ukakigusa, na unaweza ukakihawili minal janib bila janib ukhra, unaweza ukakihamisha kutoka eneo kupeleka eneo jingine, ndio kinaitwa hardware. Kama mfuko wa saruji, unauona, unapatania bei, una bargain, unaugusa, unajua hauja expire, tarehe yake bado inaendelea, unaupeleka nyumbani kwako. Ndio maana hardware. Wewe pia ni hardware, mtu anakuona anakutacha, anaweza kukuhamisha Sheikh Rajai, ni twende. Ni hardware. Lakini hapo hapo pia vile vile una software, una roho, una moyo. Sote hapa tuna roho, tuna moyo, sio? Roho yako iko wapi? Ni software. Software ni kitu ambacho hakionekani. Hii simu hii ina hardware, ina software. Hii hapa ilivyo ni hardware kwa sababu yura wa yulmas wa yu'khadh wa yuhawwal. Ni hardware. Lakini na software. Software ni zile programs, yale majina uliosave kule, my fiance, my daddy, my nani, my uncle, my uncle. Sasa hebu chukua lile my uncle, hebu ulihamishe kama linahamishika. Ni software. Maiti anasikia kutumia sikio la software, sio la hardware. Maiti anaona kutumia jicho la software, sio la hardware. Mudiri, inatosha, haitoshi? Na tuendelee. Kwa hiyo watu wanatatizika, wanafanya ni big issue, kumbe kitu chenyewe simple issue. Watu wafanya jambo kubwa, kubira wa kubira wa kubira, limekuzwa limekuzwa limekuzwa, kumbe kitu chenyewe simple tu. Unajua kitu kama hukijui kinakuwa ni big issue, lakini ukikijua kinakuwa ni simple tu, sio? Wewe kitu ugonjwa, ndio maana kwa sababu ugonjwa kwako ni ugonjwa mkubwa sana, unampelekea daktari. Kusema kweli huyu atapona huyu, akwambia nipe milioni 1 tu alafu nenda. Sio?
Milioni 1 anamchukua yule pale, anampasua na ni kile kitu uliona ni big issue kwake ni soft. Kwake ni within 1 hour, saa moja tu amemaliza mgonjwa wako huyu hapa, anapelekwa wodini. Sasa yule dokta yule mzee, masha Allah, kuna wachawi duniani mzee. Wewe uliona ni big issue, kwa mwenzako ilikuwa ni simple. Sio. Tatizo linakuwa ni kubwa kutokana na utawala wa mawazo na afya ya akili. Tunatofauti kwenye afya ya akili tu ndio tunatofautiana pale. Afya ya akili ikiwa ni gogoro, basi kile kitu kitakuwa ni kikubwa sana. Lakini afya ya akili ikiwa ni smart, kitu kinakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo tatizo si maandiko, tatizo ni afya za ufahamu. Tatizo afya ya akili zetu na afya ya ufahamu wetu. Akili, ufahamu wetu una virutubisho au hauna virutubisho? Basi sasa, na kama hauna virutubisho, kuna watu wengine unatakiwa unaambia we tafuna karoti bwana, hii kesi itaisha. Kuna sawa sawa, tafuna karoti yenyewe iwe original, alafu ni ile ambayo haine kivunja na mno inavunjika. We tafuna tu, kazani kutafuta tafuna karoti tu kila siku ile OG, lakini sio ile iliyolala sema mpaka inanepa. Wewe tafuna ile ile ulikupoteza kumbukumbu kutaondoka kidogo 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 kidogo. Basi awe tafuna hiki, wewe tafuna hiki, wewe tafuna hiki. Kwa hiyo jamanini, nusus, tatizo sio nusus. Tatizo ni pale zinapopelekwa zile nusus. Unajua maji yanaweza kawa ni tohara, lakini yakachafuka kutokana na pale pahala. Nususu ziko tohara kabisa. Tatizo tunazo sisi pale zinapokuja hizi nusus zinakaa katika eneo ambalo ni makano mutahara au hapana, pale pahali. Kwa hiyo ndugu zangu, ya bakhta manzara hum bisinqi niyya. Na Mtume katuambia katika jambo hili la ziara, zuru qubura, tu hadithi nyingi, zuru qubura, yatembeleeni makaburi. Tena Mtume akatoa na hela sasa. Kwa nini? Yaani kana kwamba alijua tutauliza why, kwa nini tukatembelea makaburi, mbona watu wamekufa? Akatutolea tena jawabu, fa inna ziyaratal quburi tudhakkirukumul akhirah, kuna kukumbusheni nyinyi akhira. Ela ya ziara, kwamba unapoenda kutembelea maziara unajikumbusha nini? Unakumbuka akhira. Ukiwa kule mgahawani utakumbuka akhira, unakumbuka customers tu wamekuja wateja wangapi, sio? Ukiwa dukani kwako unachowaza ni customer tu basi, lakini ukumbuke akhera. Lakini unapokuja sekta, katika sekta na mawanja kama haya, tudhakiruka al-akhira, inakukumbusha aha, kumbe nami sio idha hamalta ila al-quburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahamulun, si ndio? Kwa hiyo Mtume akatuambia ziyaratul quburi tudhakirukumul akhirah, lakini pia akatuambia watalinu bihal qulub, na hulainika biha bisababi ziyaratul quburi alqulub, nyoyo zinalainika. Yani hata moyo kama ulikuwa una kisirani kisirani, ukija katika sehemu kama hizi, ukirudi moyo uko burda, sio? Ulikuwa hata na magomvi magomvi na mwenzako, ukirudi kula bana bana, tusameheane, imeisha. Kwa sababu gani? Ziyaratul quburi. Lakini wanaenda kutembelea magodauni tu kwa wapi wapi kisirani. Tutembeleeni sehemu kama hizi. Ya bakhta manzarahum bisinqiniya. Huyu ndo Sheikh Ramadhani Sungu. Wama adraka ma Sheikh Ramadhani Sungu. Watu huelezwa kwa kazi, si kwa majina. Jina sio issue. Jina sio issue. Issue ni kazi. Onyesha work, sio jina. Wewe hata ito Muhammad, kama kazi zako ni badi, Muhammad alitokusaidia. Watu wanaarifishwa kwa kazi, kwa kazi. Anasema laisa alfata man yaqulu kana abi innama alfata man yaqulu ha ana dha. Kazi yani. Kijana sio anasema Babangu, my uncle, my a, sijui nani, wa uncle wewe, yani onyesha kazi yako, tembelea ndoto zako, wewe nani? Yani kazi. Sasa hizi ndo kazi za Sheikh Ramadhani Sungu, vitu kama hivi. Hakuna tajiri kama Sheikh Ramadhani Sungu. Na utajiri sio wa pesa, utajiri ni kama uwekeza kwenye elimu. Hebu mpaka leo kuna tajiri kama huyu. Inaingia tu income tu, anaingiza tu, zinaingia tu. Hivi tumekaa hapa, lakini kuna ndimi huko sijui maelfu ndimi za Sheikh Ramadhani Sungu. Kuna vitukuu na vitu na vilembwe na vitu gani na vitu gani, yani kajukuza mpaka huwezi kujua. Achilie mbali wale watoto wake. Hizi ndo kazi za Sheikh Ramadhani Sungu. Huyu ndo Sheikh Ramadhani Sungu. Turafu bil amal au yurafu bil amal, sorry, yurafu bil amal au yuarafu, basi unaweza kusema bil amal, na anaarifishwa kwa kazi, la bil ismi, na wala sio kwa jina. Adhunu ala hadha alqadr alqalil yakfina, nadhani kwa kiasi hiki kidogo kwa leo kitatutosha. Wasamihuni ala litala. Mudiri, naomba nisameheni sana kama nimekukoseni adabu, basi munisamehe. Unajua tena kuna uchizichizi wa kule mjini.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.